Lubeya, nisubirie basi ndugu yangu na wewe. Eh?
Hakuna.
Nisubirie.
Hakuna.
Ina maana Lubeya unakoma kunisubiri?
Urafiki basi.
Ina maana Lubeya mimi nimekukosea nini sasa ndugu yangu? Nimekukosea nini?
Urafiki basi.
Yaani mimi kuishi bila Lubeya siwezi. Mimi kuishi bila wewe siwezi. Heri uniambie nimekukosea nini, nitoe hata faini. Ina maana mimi Lubeya nimekukosea nini sasa ndugu yangu?
Sikiliza
Kule nimekununulia pombe rafiki yangu, ukakoma kunywa, kosa lake nini?
Yaani bora ungeninyima leo pombe. Nimekuja kwako asubuhi tukala. Tumekula. Kilicho nyuma shemeji maziwa amekupatia wewe kikombe kikubwa, mimi akanipatia kadogo.
Sasa tuna vikombe viwili tu, kimoja kikubwa kimoja kidogo.
Kosa la kwanza hilo. La pili, shemeji akakaa kula, akakuangalia wewe huku mapaja ameweka nje, amekuonyesha wewe. Nikitaka kumwangalia anafunika. Unaona? Yaani imeniuma, kwa nini afunike?
Sasa Lubeya ndugu yangu, usinisamee, nimeshakuomba msamaha, unisamee tu, ukija siku nyingine utaona. Lakini si uliona nguo ya ndani? Si ulikaona hata karangi?
Mimi siku ile tumeenda kwa mke wa nani, wa Chongo, mke wa Chongo,
Eh, mke wa Chongo ana roho mbaya.
Tukachungulia, akawa anacheka. Shemeji anafanya wewe kwa mke wako umekuwa mgumu, mgumu.
Allah! Anakwambia Lubeya, ni emergency tu imetokea, wazungu tunasema. Mimi nimerekebika kabisa kuanzia leo. Akija, ukija, mkija na Chongo, mnaona kabisa kila kitu.
Urafiki basi.
Sikia sasa Lubeya, leo wa sasa utakuja ndani ulale pale sebuleni afu umuone sasa mke wangu. Eh? Sasa Lubeya.